Sasa Mungu atupe nini kwa mambo mema haya ambayo Rais John Joseph Pombe Magufuli ametufanyia. Kwa Watanzania ambao pengine wanasema hawajafanya kitu, sasa wanaweza kuona miradi ya standard gauge kama ninavyozungumza tayari imeanza kuingia Dodoma, kwa maana ya kutoka Morogoro sasa wamekuja hatua ya Dodoma. Unaweza kuona jinsi ambavyo kutakuja kuwa na economic multiplier effect kupitia standard gauge railway, ambapo baadaye kutakuwa na ujenzi wa tram kutoka kituo cha Makutupora kuleta kwenye stendi hizo stendi ambazo zinajengwa za mabasi. Kwa hiyo ile mobility na usafiri kwa ndani ya jiji la Dodoma itakuwa rahisi zaidi. Aidha, napenda sasa kutoa taarifa, lakini pili maagizo, na tatu maelekezo juu ya mambo mbalimbali ambayo yanalihusu jiji letu la Dodoma. Na maelekezo haya nayapeleka kwa wananchi wa wilaya ya Dodoma, kwa maana ya jiji la Dodoma, na watumishi wote wa serikali kama ifuatavyo. Agizo la kwanza ni marufuku kwa sasa kufanya biashara bila kulipa kodi. Biashara yoyote ambayo inafanyika Dodoma sasa lazima kuwe na utaratibu wa kulipa kodi. Ama kwa zile biashara ambazo hazijafikia hatua ya kuwa ni kodi, zitalipa tozo au ushuru. Na kuuza, kama biashara yoyote itafanyika aidha ya kuuza ama kununua bidhaa au kutoa huduma, lazima sasa kuwe na utaratibu wa kutoa risiti. Lazima risiti ziwepo, zitakuwepo risiti ambazo ni za EFD, kutakuwa na risiti zinazotokana na POS machine, au kutakuwa na risiti za kawaida za karatasi ambazo zitakuwa zimekubaliwa na mamlaka za biashara za jiji. Kwa hiyo ni marufuku kwa wakati wowote ule kufanya biashara bila kuwa umejisajili au kutambulika serikalini katika mfumo huo, kwa sababu swala hili Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kulirasimisha. Hata kama uwe mfanyabiashara mdogo, lazima uingie kwenye utaratibu wa ulipaji wa kodi, tozo ama ushuru katika eneo lako la biashara. Ikiwa ni mfanyabiashara mkubwa wakati au mdogo, kufikia mwezi huu mpaka tunapofika mwezi Januari, tuhakikishe tayari mtu umeshaweza kujirasimisha katika biashara yoyote ambayo unaifanya. Na kwa kufanya hivyo, sisi tutahakikisha kwamba mamlaka zote zinazohusika, mamlaka ya mapato TRA, lakini pia jiji la Dodoma, tutahakikisha wanafanya kazi yao ya kutembelea wafanyabiashara wote, lakini pia kuainisha maeneo ya biashara ambayo hayajatengwa na yale yaliyotengwa kwenye masoko, kuweza kuhakikisha fedha ya serikali haipotei. Kwa sababu katika kufanya hivyo ndivyo ambavyo serikali mnaipatia fedha ya kuweza kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, lakini vile vile kuweza kutoa huduma hata bidhaa ambazo zinakuwa ni zenye faida kwa walaji. Kwa hivyo nahamasisha, tutafanya baada ya hapa katika mwezi huo ninavyozungumza mpaka tarehe 31 huo umeshajisajili, lakini tunavyofika mwezi Januari tutaanza kufanya msako katika maduka na maeneo mbalimbali, hata kama ni saluni na maeneo mengine yote, kwenye minada, kwenye masoko, tutafanya msako mkali wa kuhakikisha wale wote ambao wanakwepa ulipaji wa kodi, ulipaji wa tozo ama ulipaji wa ushuru, tunawashughulikia vilivyo. Hatutamuonea mtu wala hatutaki lengo letu kuwaonea wafanyabiashara. Ulipaji kodi wa tozo ama ushuru kulingana na biashara yako na kiwango cha fedha ulichonacho sio bugdha, isipokuwa ni kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kurasimisha maeneo hayo. Tunatambua kuna maeneo ambayo yametengwa na jiji kwa sasa, wafanyabiashara wapo ambao tunataka kuwahamishia huko, lakini kwa hatua ya sasa katika kazi hizo hizo na maeneo ambayo mnafanya kazi, basi tuendelee kufanya vizuri vizuri zaidi kuweza kuhakikisha basi pia na sisi tunaunga mkono jitihada hizi nzuri za Rais John Joseph Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunakusanya fedha nyingi ili sisi wenyewe mapato yetu ya ndani yaweze kuboresha masoko, yaweze kuboresha biashara na huduma mbalimbali ambazo tunazipata. Lakini pili, nitoe taarifa ya vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli amevitoa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Agizo la Mheshimiwa Rais kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuweza kuhakikisha vitambulisho hivyo vinawafikia walengwa. Na katika kufanya hili, sisi katika wilaya yetu ya Dodoma nimewasiliana na mkuu wangu wa mkoa ambaye atakuja navyo kutoka Dar es Salaam, nadhani atafika Jumapili hivi, na siku ya Jumatatu mkuu wa mkoa wa Dodoma atafanya utaratibu wa kwanza wa kuwakabidhi wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma vitambulisho hivyo.
Kwa uwiano na idadi ambayo sasa mazingira na busara vitaamua. Lakini hatua ya pili itakuwa sasa sisi wakuu wa wilaya katika mkoa wa Dodoma ambao ni jiji, sasa kwa sisi hapa jiji tutaweka utaratibu mzuri wa namna gani wananchi hawa watavipata vitambulisho hivyo, ikiwa ni pamoja na kuangalia makundi maalum ya walemavu, vijana, wanawake, wazee na wote wana Dodoma kwa ujumla, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri na mipango kamambe mizuri ambayo itawafanya wananchi wengine ambao sio watu wakazi wa wilaya ya jiji la Dodoma wanavipata. Kwa sababu kwa utaratibu huu mtu anaweza akatoka mikoa fulani huko ya jirani au wilaya fulani za jirani nje ya Dodoma na akaja akachukua vitambulisho hivi. Akishachukua anahamia tena eneo jingine, anachukua baadaye anaenda kwenye eneo moja la kukaa. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu mzuri wa kuweza kuratibu, kwanza kuwatambua watu wenyewe, lakini tunaweza tukawatambua kwa vikundi na wengine tutawatambua kwa mtu mmoja mmoja kulingana na jinsi ambavyo mpango huo baada ya kukabidhiwa Jumatatu tutauweka sasa kuweza kuhakikisha wananchi hawa wanavipata vitambulisho hivyo kama Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alivyoagiza. Lakini pili, nipende kueleza jinsi ambavyo tangu nimefika na ziara ambazo tulizifanya, na nyinyi waheshimiwa waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wa Dodoma mnafahamu kwamba tulifanya ziara mbalimbali katika kata 17. Na katika kata 17 tumejaribu kutatua matatizo mbalimbali. Mnakumbuka tulikuwa tumepata masuala kama mashauri na masuala mbalimbali kama zaidi ya 336, lakini kwenye awamu nyingine tena tulikuja tukaenda yakawa kama 400 na kitu hivi. Na yote hayo yako kwenye pipeline ya utekelezaji. Zaidi ya masuala 216 yalifanyiwa kazi. Lakini vile vile yapo mengine ambayo ilikuwa ni migogoro ambayo kimsingi mwishoni tumekuja kujigundua kwamba wananchi hao hawakuwa na haki. Lakini yapo mashauri ambayo yanachukua muda mrefu zaidi, ikiwemo maeneo ya Ndachi kule, maeneo ya Mbwanga, lakini vile vile kuna maeneo mengine ambayo yanadai fidia ya wananchi, ikiwemo kule wananchi wa Ihumwa katika ulipwaji wa mji mkuu wa kiserikali, ikiwa pamoja na TPA pamoja na eneo la Lahako, pamoja na wale waliopisha uboreshaji wa uwanja wa ndege Msalato. Hawa wananchi wamekuwa wakilipwa kwa fedha, lakini vile vile wapo ambao bado hawajaanza kulipwa, na ni kama nilivyokwisha kueleza tayari tumeyachukua na tumefikisha kwenye maeneo husika, barua nilizipeleka, lakini ufuatiliaji unaendelea, na sasa kwa sehemu kubwa malalamiko ya ardhi hapa Dodoma yamepungua sana. Lakini vile vile katika eneo hilo tumejitahidi kuweza kudhibiti ujenzi holela. Tumeweza kuona kuna watu wamekuwa wakijenga barabarani kabisa, unaambiwa nimenunua barabara, ukimwangalia na hati. Kuna baadhi ya viongozi watumishi wasiokuwa waaminifu wa jiji ambao walichafua jiji letu kujaribu kuharibu na kutempa master plan kwa mambo ambayo pengine yaliyofichika. Mamlaka husika za TAKUKURU zinaendelea na mashauri mbalimbali ya kuhusiana na ubadhirifu ama udanganyifu wa nyaraka katika masuala mazima ya ardhi. Aidha pia kuna makampuni ambayo tulibaini hayana sifa kwa mujibu wa sheria, nayo tuliyafutilia mbali kwa maana ya kuyaondoa kabisa katika shughuli za utekelezaji wa masuala ya upangaji na upimaji katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo ndizo ni kazi ambazo tulizifanya. Lakini aidha katika hatua hiyo pia kuna maeneo ambayo kulikuwa kuna mgogoro wakati ya jeshi la magereza na wananchi eneo la Msalato. Tumeweza kutatua katika eneo la Chihikwi ambako tuliunda tume maalum na wakaleta ripoti maalum ambayo ilikuwa inashughulikia mgogoro huo, hii ripoti ya mgogoro huo. Kwa hiyo hii tume ilimaliza kazi yake na kazi ilifanyika kwa umaridadi kabisa. Lakini pia kwenye hatua ya pili tuko kwenye hatua ya kuunda kamati. Naweza kuona walivyoleta ripoti na hata michoro kwamba magereza na wananchi nani amemwingilia mwenzie, hatua zilichukuliwa, zimefanyika na hatua hiyo hata wananchi wamekubaliana nayo. Hatua ya pili tunaenda sasa kwenye mgogoro ule wa Msalato katika upande wa pili huku na magereza. Awamu ya kwanza ilikuwa hiyo ya Chihikwi. Tuko kwenye hatua nzuri. Lakini vile vile kuna mambo madogo madogo ya ushauri, wapo waliodhulumiwa kwa maana ya fedha, labda katika upatikanaji wa viwanja. Kuna majina ambayo pengine mtu mmoja au watatu wanapewa kiwanja kimoja kwa maana ya double allocation na hizo nayo tumeendelea kuyashughulikia kwa ukali na umakini kabisa. Aidha katika ulipaji wa fidia pia zile za malipo ya fidia nimeweza kubaini katika maeneo mbalimbali, mimi na watumishi wenzangu katika ofisi hii, katibu tawala, lakini pia viongozi wengine wa jiji, Tulibaini udanganyifu katika maeneo ya fidia. Unakuta mtu ana nyumba, anasema ana nyumba pale inalipwa milioni 128, 100 na ngapi, na kwa ujumla wake ukuta karibia milioni 400 na kitu ambazo zilikuwa katika msingi wa udanganyifu. Nyumba unaambiwa ina tiles lakini haina tiles. Unaambiwa nyumba ni nyumba ina vioo lakini haina vioo. Nyumba ni ya tofali za block lakini haikuwa na tofali za block, unakuta ni tope. Lakini unaambiwa ina uzio wa waya na uzio huo ukienda kwenye eneo husika hauoni. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo tumezichukua kuweza kuhakikisha kwamba Dodoma inabaki kuwa sehemu ambayo watu wanafanya kazi kwanza kwa uadilifu, uaminifu na kuwa watumishi wa mfano. Na sisi na mimi kama mkuu wa wilaya, wajibu wangu ni kusimamia maadili katika utumishi, utekelezaji wa maazimio, utekelezaji wa sera na utekelezaji wa mipango yote ya serikali, ikiwa ni sambamba na kuangalia value for money katika miradi ya maendeleo katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo hatutasita kuchukua hatua kwa mtu yoyote yule ambaye ataenda nje na utaratibu huo, atafanya uzembe kazini, hatawajibika na atakuwa na udanganyifu wa namna nyingine na namna yoyote ile, kama vile masuala ya rushwa. Tutachukua hatua wakati wote bila kusita na sitamuonea mtu. Naongozwa muda wote na katiba ambayo katiba inazaa sheria nyingine zote ndogo ndogo. Ninaongozwa pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima utekelezaji wake ufanyike kama jinsi ambavyo mambo yamepangwa kwa wakati. Mtu yoyote ambaye atatuyumbisha hapa akaleta soko mbingo, huyo sita kusita kuweza kumchukulia hatua stahiki. Lakini vile vile sita sita kwa namna yoyote katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuweza kuhakikisha kwamba vinasimamia usalama na amani katika jiji letu la Dodoma wakati wote.